Darasa la kwamba kuelekea kwenye hii mini tournament anaichukua kama darasa la kutengeneza vijana sasa walau waongezewe vile vitu ambavyo walikuwa hawana, alafu atakapoenda kwenye michuano ya kufuzu CAF na CHAN atawachukua wale sasa waliofaulu sasa.
Oh yeah.
So
Au kama tukishindwa tuambie jamani, mipango yote niliyoeleza imekuwa amfundishiki.
hamfundishiki
Eti wewe Kampista, umesikia mipango yote ambayo kaizungumza kocha Kim, Majani alikuwa anaielezea hapa.
Kwamba
At the end unavyosikia mipango kama hii, alafu mnakuja mnakwama, kuna ile tutauliza kocha ilikuwaje?
Kocha akija kusema kwamba asemeje?
Anza akwambia jamani, hamfundishiki.
au lishe, hamna lishe, hamna lishe.
Nimepiga ramli.
Mfano kama nilikuwa na ile orodha ya michezo. Sawa? Tulifungwa na Equatorial Guinea bao 1-0. Tukamfunga Libya bao 1-0. Tukashinda dhidi ya Malawi kwa mchezo wa kirafiki huu 2-0. Tukatoka sare na DR Congo 1-1, si ndio? Tukaja tukacheza na Madagascar tukashinda 3-2. Huyo kocha Kim huyo.
Aha.
Tukaja tukacheza mechi ya sita na Benini tukapoteza kwa kufungwa bao 1-0.
Game tayari ilikuwa tunaweza kuishinda ile, sijui what happened.
Tukaja tukacheza na Benin tukapindua tukashinda bao 1-0. Tukacheza na Madagascar tukafungwa bao 3-0, si ndio? Tukacheza na Madagascar tukaenda sare ya bao 1-1. Tukaja tukacheza mchezo mwingine ilikuwa na Uganda wa kirafiki, tukafungwa mabao 2-0.
Oh yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndio imekuwa trend ya michezo 10 ya kocha Kim Paulsen. Tulikuwa tunasema ni kocha ambaye alikuwa anacheza kimkakati kutokana na mahitaji. Katupa mipango, katupa ramani ambacho anataka kukifanya, kwa nini anaita wachezaji ambao ni vijana, na mpaka lalamika kwamba vilabu fulani vimekuwa vinanunua wachezaji bora wanaenda kuwaweka bench, na mfano ulikuwa ni wa Israel Mwenda na Yusuf Mhilu, kwamba yeye baada ya kuanza kuwatumia watu wamewachukua wanaenda wanawafungia, manake wanawashusha.
Yeah, haviwatumii Israel Mwenda na Yusuf Mhilu. Yes.
Kwa hiyo anaonekana ana mipango mingi sana na vijana wa Kitanzania. Hii big picture ndio ambayo inatuaminisha kwamba sisi tunaamini kwa sasa tunatosha kuwa tuko pale.
Kuna connection sasa. Pongezi kwa TFF na mipango mizuri, lakini namna ipi kunakuwa na connection na vilabu, kwa sababu bila vilabu, yani vilabu kuna connection ya kusaidia hii movement ya taifa.
Na muendelee. Hii yes.
Kwa hiyo ndio dira ya taifa.
Kwa sababu hii ndio dira ya taifa sasa.
So nafikiri kuna namna.